Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewaondoa jumla ya maafisa 30 wakuu katika wizara ya afya kwa kile kinachoaminika kuwa juhudi za kulainisha wizara kufuatia madai ya ufisadi na usimamizi mbovu. Haya yanajiri saa chache baada ya Kagwe vilevile kutangaza kwamba atafanya mabadiliko katika kituo cha utafiti wa kitiba cha KEMRI na kile cha utafiti wa wagonjwa ya kuambukiza kutokana na mivutano iliyoko. Seth Olale anatupia jicho yanayojiri katika wizara ya afya.
Jumba la afya linaonekana kupungukiwa na siha njema tena, kwani limekuwa likikumbwa na ugonjwa wa ufisadi kwa miaka mingi sasa. Ndiposa Rais Uhuru Kenyatta alimteua Mutahi Kagwe kusafisha uchafu ulioko sambamba na kuongoza nchi katika vita dhidi ya korona.
If indeed there is one, will not be spared. And I meant it, and I mean it even now. But I would like to get to the point where that is the case.
Pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa, wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight.
Takriban saa 24 baada ya ujumbe huo, Waziri Kagwe amewaondoa jumla maafisa wakuu 30 wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi katika wizara hiyo kwa zaidi ya miaka 10, huku wakisimamia miradi iliyogharimu mabilioni. Baadhi ya waliondolewa ni aliyekuwa naibu mkuu katika kitengo cha fedha Margaret Ngangu pamoja na Ann Mwalonzi. Jumla ya maafisa 15 kutoka idara ya uagizaji bidhaa na huduma vilevile wamepelekwa katika wizara ya fedha, mazingira na ugatuzi, miongoni mwa wizara na idara zingine za serikali. Haya yanajiri baada ya malalamishi kuhusu jinsi wizara hiyo ilivyotenga na kutumia mabilioni ya pesa kutoka Benki ya Dunia zilizotengewa mikakati ya kukabiliana na COVID-19. Shilingi milioni 6 zilitengewa marupurupu ya simu, shilingi milioni 10 vinywaji, shilingi milioni 42 kukodisha ambulensi 15, shilingi milioni 13.5 malazi ya wahudumu 30 wa afya, shilingi milioni 14 mafuta ya gereji ya magari 30, shilingi milioni 2.5 kalamu na karatasi za ofisini, shilingi milioni 70 mawasiliano na shilingi milioni 132 vifaa vya kujikinga.
So let's put things in perspective. Not to say that we are not investigating everything. Here, every shilling is investigated for and accounted for.
Mbali na kupambana na ufisadi katika jumba la afya, Kagwe vilevile anakabiliana na mzozo kati ya KEMRI na kituo cha utafiti wa magonjwa kuambukiza, vituo ambavyo vimekuwa vikizozania usimamizi wa fedha katika vita dhidi ya COVID-19.
Whereas the ministry will not micromanage any institution, we will streamline our institutions so that management issues do not become a challenge in COVID-19 management.
Mwaka uliopita, shilingi bilioni 10.9 zilipotea katika wizara hiyo kulingana na ripoti maalum ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya umma aliyeondoka Edward Ouko. Mwaka 2018, takriban bilioni 7 zilipotea kwenye wizara hiyo kupitia uagizaji wa vifaa 37 vya CT scanners. Na je, Waziri Kagwe atapambana hadi mwisho kwenye vita ambavyo tayari vimealika maua? Seth Olale, NTV.